Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pap, urahisi wa maisha.
Mtazamaji wa Mwananchi Digital, hapa tulipo ni Mnyanjani, sehemu ambapo mnavyoona kikosi cha Young Africans kimefika hapa na ni jijini Tanga, kimefika hapa kwa ajili ya mazoezi kuelekea mchezo wa fainali ambao unatarajiwa kuchezwa tarehe 13 mwezi huu wa Agosti mwaka 2023 katika uwanja wa Mkwakwani Tanga. Kama unavyoona wanafanya mazoezi mepesi, na hii ni baada ya jana kufanya mazoezi baada ya mchezo, kufanya recovery, na leo hii pia umekuja kwa ajili ya kufanya mazoezi. Maandalizi ni kuelekea fainali ambayo wanategemea kucheza dhidi ya Simba, na hii ni baada ya Simba Sports Club hapo jana kuweza kushinda mchezo dhidi ya Singida Big Stars. Japokuwa dakika 90 ziliisha bila kufungana, lakini matuta kama kanuni ambazo za mashindano zilivyokuwa zilivyoongoza, walicheza mikwaju ya penalti na Simba Sport kuibuka na kwa mikwaju ya penalti 4-2 ambayo Singida Big Stars waliweza kuicheza. Kama unavyoona, unaona wachezaji kina Gift Mauya, Jesus Moloko, Zoazo yupo, Ibrahim Bacca, Mudathir Yahaya, team captain kama unamuona pale, Bakari Nondo Mwamnyeto yupo na Gift Fred, Khalid Aucho, Clement Mzize ambaye aliscore goli la pili katika nusu fainali ambao walicheza dhidi ya Azam FC na kufanya Young Africans kuibuka washindi. Kwa mbali pia unaweza kumuona Dennis Nkane, yes, Faridi Musa, unaweza kumuona wakifanya mazoezi kidogo kidogo. Na hii ni kuelekea dabi, tunaweza kusema dabi ya Kariakoo imehamia jijini Tanga, eh? Dabi ya Kariakoo imehamia jijini Tanga, na hii ni baada ya kukutanisha vikosi ambavyo makao yao ni Kariakoo. Young Africans wakitoka Kariakoo Jangwani pale, lakini pia Simba Sports Club wao wakitokea Kariakoo, ila Kariakoo maeneo ya Msimbazi. Naweza kusema dabi ya Kariakoo imeweza kuhamia jijini Tanga ambapo watacheza kwenye fainali hiyo. Nikukumbushe tu mchezo wa mwisho uliokutanisha Young Africans dhidi ya Simba Sport. Katika mchezo ule Young Africans ulikuwa ni mchezo wa ligi. Young Africans aliweza kupoteza kwa magoli 2-0. Na mchezaji ambaye anakumbukwa zaidi kwenye mchezo huo alikuwa ni mchezaji Kibu Dennis Prosper ambaye aliweka chuma kikali ambacho mpaka hii leo ya mashabiki wa Simba ndicho wanachotamba nacho. Kwenye mchezo wa mwisho ulikuwa ni mchezo wa ligi kuu, nikukumbushe msimu uliopita wa 2022 2023, na kwa bahati nzuri tunakwenda kufungua pazia ambao ndo kwenye mchezo wa ngao ya jamii, kufungua pazia ya ligi kuu Tanzania bara msimu 2023 2024 kwa kuwakutanisha majiant wa ligi kuu ya Tanzania Simba Sports Club dhidi ya Young Africans. Ni mchezo utachezwa katika uwanja wa Mkwakwani Tanga, majira ni ya saa 1 kamili za usiku. Na kama kawaida viingilio ni havijatangazwa bado itakuwa ni bei gani, lakini kawaida mzunguko ni shilingi 10,000, VIP ni shilingi 15,000. Lakini pia kwa mbali tunamuona Skudu Makudubela ambaye yeye kwa dakika 6 aliweza kucheza mchezo wa nusu fainali dhidi ya Azam FC, lakini pia akapata injury ambapo alichezwa foul na mchezaji kiungo kutoka Azam FC Skudu na James Akaminko. Lakini jana kama tulivyo alikuwa yeye ametulia pembeni, lakini hii leo namuona Skudu Makudubela ameanza mazoezi mepesi, kama unavyoona ndo kama vile anatembea, kashazunguka kama raundi 2 hivi. Taratibu taratibu anatembea. Lakini pia tutazungumza na meneja wa Young Africans kupata kufahamu maendeleo ya Skudu, lakini pia maendeleo ya wachezaji wengine kuelekea kwenye mchezo huo wa fainali ambao utawakutanisha Simba dhidi ya Yanga.
Kabla tulianza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi.
Tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka. Kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.